Si dhidi ya mtu na mtu. Vita vyetu si dhidi ya mtu na mtu, japokuwa mtu anaweza kufanyika kuwa mlango, lakini vita vyetu si dhidi ya mtu na mtu. Usipopata ufahamu na uelewa kuhusu vita vya kiroho na utendaji kazi wa shetani, utajiingiza kwenye vita, lakini utapigana a battle which is a miss, vita ambavyo ni isiyokuwa na mlengo, vita ambayo haina shabaha. Kwa hiyo utapigana na watu. Kama umeoa utapigana na mke wako, utapigana na mume wako. Kama ni mwanakanisa utashambuliana na mwanakanisa mwenzako na mwanajamii mwenzako, lakini ukweli ni kwamba vita ya namna hiyo haitakoma, itaendelea vizazi hadi vizazi mpaka mwanadamu atakapotoka kwenye mwili. Hiyo vita ambayo unaipigana, kwa sababu unapigana vita, lakini unapoelekeza silaha sipo mahali adui alipo. Kwa hiyo mtaumizana, na Biblia inasema angalieni, msilane, msiumizane. Haleluya! Biblia inatutahadharisha tusiumizane, kwa sababu shetani akikuingiza vita, akiliingiza vita katika kanisa katika vita, akiingiza familia katika vita, na wakashinda kupata hekima ya kupigana ile vita, mwisho wa siku wanaumizana wao na hawapati ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wataibuka ndugu na ndugu wanachukiana, mme na mke wanachukiana, waliochumbiana kwa kupendana na kuitana majina mazuri, honey, sweet darling na nini na mambo kama hayo, wanakuja kuishia kwa kuchukiana na kufikia level wengine wanafanyana mabaya, kuuana na mambo mengi mabaya. Siku moja nikawa naongea na mtu mmoja alikuwa amefungwa katika gereza la Mwanza Butimba, alikaa kule kwa muda mrefu. Alipotoka kule akasema alikuwa amefungwa na mtu mmoja ambaye alikatiwa kifungo cha maisha, na yule mtu alikorofishana na mke wake. Alichofanya alimkamata mke wake akamkatakata vipande vipande vipande, alafu akaweka kwenye diaba akafunga. Sina alifahamu ile diaba lile, akaweka kwenye diaba akafunga, akapeleka kwao na mke wake, akamwambia huyu hapa mtoto wetu. Alafu akakaa akasubiri, pigeni simu polisi waje wafanye nini? Haleluya, waje wanichukue. Akawa amefungwa namna hiyo. Kuna katika ulimwengu wa roho kuna mapepo yanayo influence dunia katika kufanya mambo mabaya. Kuna watu wengi wanaweza kufanya mambo mabaya, ukiangalia unaona kabisa hapa hakuna utu. Mtu anapoteza utu kabisa, hakuna utu, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa jeshi la pepo wabaya.